John Heche aibuka ghafla na kumshambulia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hadharani. Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media, channel yenye kazi ya kukuletea taarifa na habari zote pale tu zinapotokea, iwe kuhusu siasa, jamii, elimu, michezo na burudani. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo nchini Tanzania wapiga kura watamchagua rais, wabunge na madiwani. Hivyo kwa huu mwanzo mwanzo wa mwaka tumeona vyama mbalimbali vya kisiasa vikianza kujipanga kwa kampeni za uchaguzi, ikiwa chama cha CCM, Chadema, ACT Wazalendo na vinginevyo. Chama cha Chadema kikiwa bado kinaendelea kujipanga na kujiweka sawa, Januari 29, 2025 kiliwakabidhi viongozi wapya ofisi, yaani mwenyekiti mpya Tundu Lissu, makamu mwenyekiti John Heche, katibu na makatibu wasaidizi. Katika makabidhiano hayo ya ofisi, viongozi hawa wapya walipata nafasi ya kusema neno, ambapo sasa kiongozi wa Kikuria anayesifika kwa misingi na misimamo isiyotetereka, makamu mwenyekiti CDM John Heche aliongea, ambapo Heche aliongea maneno yenye uzito na yaliyojadiliwa na wengi kwa Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na Rais Samia. Tumsikilize.
Kwa nataka niwaambie wanachama wetu kwamba wote sisi ni watu wa demokrasia. Mwenyekiti alisema siku ya kwanza ukumbini hakuna kisasi hapa. Na CCM wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi wanashughulika na CCM. Sasa wanataka waoneshe kwamba labda kuna mgogoro au nini, wa fuel vitu fulani. Hiyo nafasi haipo. Nafasi iliyopo ni baada ya kutoka kwenye retreat ya chama, we hit the ground going, na tutawashughulikia sana. Tutaacha kushughulika na CCM either tumekufa au tuko gerezani. Ni mambo mawili. Mtatunyamazisha tumekufa au tuko gerezani. Vinginevyo hakuna msalie mtume, tutashughulika na nyinyi. Chama chetu kimekuwa imara na kitakuwa imara zaidi. Nasema uongo? Kwa hiyo msiwe na mashaka kwamba chama hakitaenda. Jamani, chama kitaenda, kitaenda na kitaenda vizuri. Nimemwona mzee Wasira amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 60 sijui 70. Tangu akiwa na miaka sijui 20. Mimi sijazaliwa. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa. Kwamba Wasira amshughulikia Lissu. Mzee Wasira, Lissu sio saizi yako. Lissu atashughulika na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, sio wewe. Hakuna hiyo nafasi ya Lissu kushughulika na wewe, haipo. Hatuna huo muda. Mmekuwa serikalini kwenye nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Watu wetu hawana madawa hospitali. Tunazungumza kuhusu maji miaka 61, matundu ya choo, vitu vya kijinga kabisa. Miaka 61 kwenye dhahabu, kwenye tanzanite, kwenye nini, watu wetu ni maskini. Mmewafanya maskini kwa sababu ya mawazo yale yale yaliyoshindwa. Wanafanya recycling. Wasira anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Anatoka kesho, anarudi kesho kutwa.
Hayo ni machache aliyosema John Heche akitamka hadharani kuwa watawashughulikia CCM ya Samia, labda wataacha kuwashughulikia wakifa ama wakiwa jela. Mimi ni kazi yangu kusogezea kwa ukaribu kila lile linalotokea. Tunaona miraruano kwenye siasa imeanza. Niachie komenti yako hapo chini juu ya hili na sisi tutaisoma. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.